Katika Amka na BBC asubuhi hii.
DRC yaanza mchakato wa kutaka vikosi vya kulinda amani vya MONUSCO viondoke nchini humo kabla ya mwaka wa 2024.
Sasa watakaa, yaani government pamoja na MONUSCO, ili ule muda uweze kufupishwa, isiwe tena mwaka wa 2024. Waangalie ni vipi na siku gani MONUSCO itaweza.
China yasema haitakaa kimya kufuatia ziara ya spika wa baraza la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi huko Taiwan.
Tukaamua basi tuandae nyimbo hizi ambazo kwa kweli ni za kuombea amani, na kwa sababu ni waumini, tunaamini kwamba Mungu huyu atatusikiliza na kuijalia Kenya kuwa na amani.
Wakati Kenya ikikaribia siku ya uchaguzi mkuu, kundi la kwaya kutoka Dar es Salaam lajitosa kwa wimbo kulitakia amani taifa hilo.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Skola Kisanga akiwa Dar es Salaam.
Nam, shukran Martha Saranga. Spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi analihutubia bunge la Taiwan baada ya kuwasili Taipei jana jioni. Amewaambia wabunge kwamba Taiwan ilikuwa moja ya jamii huru duniani. Muda mfupi kabla ya hotuba yake kuanza, wizara ya mambo ya nje ya China ilimtaka balozi wa Marekani Nicholas Burns kuwasili mjini Beijing kufika wizarani hapo, ikiwa ni kielelezo cha China kupinga ziara hiyo. Naye msemaji wa usalama wa taifa la Marekani John Kirby alisema ziara ya spika huyo wa bunge la wawakilishi la Marekani inaendana na moja ya sera ya China kuhusu Taiwan na haitakiwi kugeuzwa kuwa mgogoro.
The United States will not seek and does not want a crisis.
Marekani haitatafuta na haitaki mgogoro.
We are prepared to manage what Beijing chooses to do.
Tuko tayari kusimamia kile ambacho Beijing inachagua kufanya.
At the same time, we will not engage in saber tactics.
Wakati huo huo, hatutajihusisha na utumiaji wowote wa nguvu.
We will continue to operate in the seas and the skies of the Western Pacific as we have done for decades.
Tutaendelea kufanya kazi katika bahari na anga za Pasifiki ya Magharibi kama tulivyofanya kwa miongo kadhaa.
We'll continue to support Taiwan, defend a free and open Indo-Pacific, and seek to maintain communication with Beijing.
Tutaendelea kuunga mkono Taiwan kama eneo linalojitawala na kutafuta na kudumisha uhusiano na Beijing.
We'll keep doing what we are doing, which is supporting cross-strait peace and stability.
Tutaendelea kufanya kile tunachokifanya ambacho kinasaidia amani na utulivu.
Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia masuala ya nyuklia anasema mpango wa nyuklia wa Iran unasonga mbele kwa kasi sana. Rafael Grossi, ambaye anaongoza shirika la kimataifa la nguvu za atomic, alisema mpango huo unakuwa kwa uwezo mkubwa.
That doesn't mean we cannot verify it.
Hiyo haimaanishi hatuwezi kuthibitisha, lakini ni wazi kabisa tunahitaji kiwango cha upatikanaji sambamba na sifa za programu hiyo, na hicho ndicho tunachopaswa kufanya, na nina hakika na hilo, na kwa kweli nafahamu fika kwamba katika jitihada za kufufua mkataba huu hili linazingatiwa.
Revive this agreement, this is being taken into consideration.
Mazungumzo ya kufufua mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 bado yamekwama kwa sababu ya tofauti kati ya Iran na Marekani kuhusu maswala kadhaa. Nchi zote mbili zinasema zinaamini makubaliano bado yanawezekana. Wajumbe kutoka Marekani na Umoja wa Ulaya wametaka uwepo wa suluhisho la amani kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya serikali ya Ethiopia na jimbo lake la kaskazini la Tigray na kuomba kurejeshwa kwa huduma za umeme, benki na mawasiliano katika jimbo hilo. Wajumbe maalum wa Pembe Afrika walikutana na mkuu wa Tigray Debretsion Gebremichael katika mji mkuu wa mkoa huo Mekele, huku kukiwa na matumaini makubwa mazungumzo ya kisiasa kati ya pande hizo zinazozozana. Vikosi vya Tigray vimekuwa vikitoa wito kwa kurejeshwa kwa huduma muhimu katika eneo hilo, lakini afisa mwandamizi wa serikali ya Ethiopia alisema wiki iliyopita kwamba Addis Ababa haitaki masharti yoyote yanayoambatanishwa na mazungumzo kati ya pande hizo mbili. Na Marekani imewataka raia wake kuwa macho dhidi ya uwezekano wa ghasia dhidi ya taifa hilo kufuatia mauaji ya kiongozi wa Al-Qaida Ayman al-Zawahiri. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilitoa tahadhari duniani kote ikiwaonya Wamarekani kwamba kifo cha al-Zawahiri kinaweza kuwafanya wafuasi wa Al-Qaida ama makundi ya kigaidi yanayoshirikiana kulenga vituo na wafanyakazi wa Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden alithibitisha Jumatatu kwamba kiongozi huyo wa Al-Qaida aliuawa katika shambulio la ndege isiyo na rubani ya Marekani katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul. Hii ni BBC.
Nam ni Skola Kisanga na muktasari wa habari za dunia kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Anatupa fursa ya kusonga mbele na matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com, kwenye Facebook BBC Swahili na kupitia redio ya shirika mbalimbali Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu. Karibu tena msikilizaji, mimi ni Martha Saranga nikiwa Nairobi. Baadaye tutaungana na mwenzangu Ann Ngugi akiwa Mlima Kenya, kaunti ya Nyeri.
Na wizara ya mambo ya nje ya China imemtaka balozi wa Marekani mjini Beijing Nicholas Burns kufika ofisi za wizara hiyo ikiwa ni kielelezo cha wazi cha kupinga ziara ya spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi nchini Taiwan. Naibu waziri wa mambo ya nje wa China Xi Feng ameitaja ziara ya Bi Pelosi kuwa hatua mbaya na kuonya kuhusu madhara makubwa, kwani China haitakaa kimya. Phyllis Mwatee na maelezo zaidi.
Msemaji wa idara ya usalama wa taifa wa Marekani John Kirby amesema ziara ya Taiwan ya spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi inaambatana na sera ya China moja na hakuna haja ya kuigeuza kuwa suala lenye utata. Beijing, ambayo inadai kisiwa hicho ni chake, imejibu kwa hasira habari za ziara hiyo ikisema kuwa Marekani ilikiuka kwa kiasi kikubwa uhuru wake. Bwana Kirby alitoa maoni hayo katika mkutano wa wanahabari huko White House.
This trip was the speaker's decision. Congress is an independent branch of government.
Safari hii ilikuwa ni uamuzi wa spika.
You all know that.
Bunge ni tawi huru la serikali, nyote mnalijua hilo.
Let me be clear. The speaker's visit is totally consistent with our long-standing One China policy.
Niseme wazi, ziara ya spika inaendana kabisa na sera yetu ya muda mrefu ya China moja.
We've been very clear that nothing has changed about our One China We've said that we oppose any unilateral changes to the status quo from either side.
Tumekuwa tukisema kwa uwazi kabisa kwamba hakuna kilichobadilika kuhusu sera yetu ya China moja.
We've said we do not support Taiwan independence.
Tumesema hatuungi mkono uhuru wa Taiwan.
John Kirby pia amesema Washington haitafuti mgogoro wa aina yoyote ule na Beijing.
The United States will not seek and does not want a crisis.
Marekani haitatafuta na wala haitaki mgogoro.
We are prepared to manage Beijing.
Tuko tayari kusimamia kile ambacho Beijing inachagua kufanya.
At the same time, we will not engage in saber We will continue to operate in the seas and the skies of the West.
Wakati huo huo, hatutahusika na mgogoro wa maeneo. Tutaendelea kufanya kazi baharini na angani ya Pasifiki ya Magharibi kama tulivyokuwa tukifanya kwa miongo kadhaa.
We will continue to operate in the seas and the skies of the Western Pacific as we have done for decades.
Vilevile, akizungumza katika mkutano na wanahabari, seneta wa Republican Dan Sullivan amesema anaunga mkono uamuzi wa Bi Pelosi wa kufanya ziara hiyo.
You do not want the Chinese Communist Party dictating to senior American leaders where they can and cannot travel.
Hutaki chama cha kikomunisti cha China kuwaamuru viongozi wakuu wa Marekani mahali wanapoweza na wasipoweza kusafiri.
So we are where we are. Yes, you can do a lot of Monday morning how can this issue.
Maoni yangu na ninadhani maoni ya maseneta kadhaa ni kwamba hatupaswi kukiruhusu chama hicho cha kikomunisti cha China kuleta tofauti kati ya maafisa waliochaguliwa wa Marekani au ikulu ya White House.
My view, I think the view of a number of senators, is that we should close ranks now in not Chinese Communist Party try to wedges between American elected officials, White House, whether or not we're supporting the trip, and we're closing ranks behind her.
Tunaunga mkono safari yake na tunamuunga mkono yeye.
Bi Pelosi ambaye aliwasili Jumanne jioni ndiye raia wa Marekani aliye na cheo cha juu zaidi kuzuru Taiwan kwa miaka 25. Amesema alitaka kuheshimu dhamira isiyoyumba ya Marekani kwa kile alichokiita demokrasia changamfu ya Taiwan. Rais Biden alikuwa amesema anaunga mkono maoni ya wanajeshi kwamba halikuwa wazo zuri vile kwa spika wa bunge kwenda Taipei.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeomba raia wa mashariki mwa nchi hiyo kusitisha maandamano dhidi ya ujumbe wa kulinda amani nchini humo maarufu MONUSCO, kwani rais wa DRC ameanza mchakato wa kutaka MONUSCO iondoke kabla ya mwaka 2024 ilivyokuwa imepangwa. Waziri wa viwanda pia gavana wa zamani wa Kivu Kaskazini Julien Paluku amewaambia waandishi wa habari mjini Kinshasa kuwa hali hiyo imetokana na maoni ya raia walioyatoa kwa jopo lililoteuliwa na Rais Felix Tshisekedi na kuzuru jimbo la Kivu Kaskazini.
Mkubwa wa nchi Felix Tshisekedi aliweza kututuma hapo ili tuende tuwasikilize kufatana na machafuko ambayo ilikuwa ikitokea pale. Si rahisi kuweza kukutana na watu wote kwa ujumla, lakini tuliweza tukakutana na wale ambao walikuwa tayari, yaani vijana fulani fulani, watu wa societe civile na wakuu wa makanisa, ili tuweze kupata hali vile ilivyo. Na tunajua ya kwamba wakati tulikuwa tunazungumza na wao walisema, ni vipi kweli mna uhakika ya kwamba mkubwa wa nchi ataweza kupata ripoti ambayo tumewaelezea? Tunapenda tuhakikishie wakaji wote wa Nord Kivu ya kwamba ripoti waliotubebesha sisi kama wajumbe tuliweza kuifikisha kwenye mkubwa wa nchi, akiweko pia mkubwa wa government Sama Lukonde, na wakiweko pia wakubwa wa wanabunge wote.
Paluku aliyekuwa miongoni mwa wajumbe wa jopo la rais amebainisha uamuzi uliofikiwa na serikali baada ya maandamano ya ghasia dhidi ya MONUSCO ambayo yalisababisha vifo vya watu 36 wakiwemo wanajeshi wa Umoja wa Mataifa.
Sisi kama government kupitia neno lake mkubwa wa nchi amesema kutokana na kwamba tulikuwa tumesaini mkataba ya kusema watu warudi makwao mwaka 2024, sasa watakaa, yaani government pamoja na MONUSCO, ili ule muda uweze kufupishwa, isiwe tena mwaka wa 2024, lakini wakae ili muda ufupishwe, waangalie ni vipi na siku gani MONUSCO itaweza kurudi makwao. Hiyo ni kutokana na kwamba sisi kama serikali hatuwezi kujikamata kama vijana wa barabara. Lazima tukamate mipango ambayo inaheshimu kanuni.
Nam ni Julien Paluku, waziri wa viwanda, pia gavana wa zamani wa Kivu Kaskazini huko DRC.